Ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu, tuwe wasikivu na Mungu awabariki sana. Karibu mhubiri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Ninao sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, amenilinda tangia niko mdogo mpaka hapa nipo mzima, na jina la Mungu libarikiwe. Kwa majina naitwa Edwin Isaac Simoni. Mada yetu ya leo, somo linasema kupokea thawabu timilifu. Hapo kuna misamiati miwili. Wa kwanza ni thawabu na wa pili ni timilifu. Tunaanza na neno thawabu. Thawabu ni nini? Thawabu ni zawadi au taji ambalo hupewa mtu alilokusudiwa na Mungu au na mtu fulani kwa ajili baada ya kazi fulani aliyokwisha kuifanya. Amina. Neno la pili ni timilifu. Timilifu ni kitu ambacho kimekamilika. Kwa ufupi ni kitu kizima. Sasa tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Mtu mmoja anisomee.
Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Tunasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 8 unasema, jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Tunaposema kuziangalia nafsi zenu, maanake uiangalie nafsi yako ili usije ukapoteza yale uliyoyatenda mbele za nani? Za Mungu. Maana ukiacha hayo uliokuwa unaendelea kuyatenda mbele za Mungu, mfano kama ulikuwa ni mtoaji sana, au ulikuwa wewe ni mwimbaji, kwa mfano ni mhubiri, mwinjilisti, inatakiwa uendelee na hiyo huduma ambayo unayo, kwa sababu ukiiacha kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ametegemea kukiweka ndani yako, ataacha kukiweka. Lakini utakapoendelea na hiyo huduma, ndio tunaposema kupokea thawabu timilifu. Mungu ataweka na atakamilisha ambacho alikuwa anahitaji kukiweka ndani yako. Kwa hiyo ninachowashauri, tufanye kwa utimilifu, na Mungu ataweka ndani yako kitu ambacho alikihitaji kukiweka ndani yako, na Mungu awabariki.